Shemasi inatakiwa asiwe mtu mwenye ndimi mbili. Kiongozi wa kanisa asiwe na ndimi mbili. Awe na maneno machache, ndio au sio, basi. Ukiona wewe na kiongozi ana ndimi mbili, unajua huyo hana sifa kwa kiongozi. Na mtu yoyote kanisani akaja, hata kama ana hela, amesali leo, kesho, kesho kutwa, kesho mzee wa kanisa anasema Timotheo itakugharimu. Lakini wakati wote kama kiongozi ni lazima ufanye uchunguzi, ni kina nani ambao hawakubaliani na mafundisho yetu. Watu ambao hawana nia moja na sisi, hakikisha kanisani huwakaribishi kwa usalama wa kanisa. Watu ambao kanisani wanakaribishwa ndio ambao wana nia moja na sisi. Maana Yane na Yambre walipingana na Musa. Alikadhalika Dema aliniacha kupenda ulimwengu. Huyu akija, japo alikuwa ni wa kwetu, lakini aliondoka vibaya, usimkaribishe. Lakini pia katika nyumba moja, tambua kuna vyombo vya udongo, vya chuma na vya nini, kwamba watu hawafanani, uwezo wao wa kufikiri, uwezo wao wa kutenda hawafanani. Kwa lazima uwe unajua nani ni nani, nani ni nini. Na ndani ya kanisa hakikisha utaratibu unaheshimiwa, maana kanisa ni msingi tena ni nguzo ya Mungu aliye hai. Lazima watu waende kwa utaratibu. Na hao mashemasi mtakaochagua, miongoni mwa sifa wale ni watu ambao wameweza kutiisha familia zao. Watu ambao wameweza kutiisha familia zao. Kutiisha, unajua kutiisha? Unaambia familia kaa chini. Ndio maana kutiisha. Kwa maana mtu yoyote ambaye ameshindwa kuongoza familia yake hawezi kuongoza kanisa. Uongozi unaanzia nyumbani, kwenye familia. Nyie mnafikiri nyie mmekaa wanaume wazima mmekaa bure? Sio bure. Iko mamlaka hapa. Na anasema mtu ambaye anafanya kazi vizuri ya ushemasi ndio anajipatia sifa, daraja la kuwa kiongozi mzuri. Na wakati wote kama kiongozi, wazee usiwakemee, bali waonye kwa upole. Na hasa wanaojitabisha kwa ajili ya kazi ya Mungu, usiwakemee, bali waonye kwa upole. Lakini makemeo yako makubwa yaelekeze kwa watu wazushi na waongo. Mtu yote mzushi na mwongo mkemee mara mbili tu, ya tatu muonye mara mbili, ya tatu mkemee. Na wakati wowote hakikisha maneno unayoongea wewe yana pumzi ya Mungu ndani. Tumia mamlaka ulionayo, kemea, onya, ili watu wawe wazima katika imani. Lakini anaambia huko kemea kwako kutangulizwa na mafundisho kwanza. Mtu ambaye hujamfundisha usimkemee. Kwanza mtu umfundishe. Sawa sawa? Umpe nafasi ya kujifunza. Na ndio, na unapomkemea mkemee kwa uvumilivu wa mafundisho. Sio unamlalua tu, kwa uvumilivu wa mafundisho. Na lengo lako la kumkemea mtu liwe unaongozwa na nia njema ya mtu kuwa mzima katika imani. Kwamba mtu mkemee kwa maslahi yako binafsi, unamtaka awe mzima katika imani. Lakini wewe mwenyewe Timotheo, fanya kazi. Anamtaka pale ukisoma, fanya kazi ya kuhubiri Injili. Na kama kiongozi wa kanisa jitahidi sana kuwa kielelezo, kwa mfano wa kuigwa na hao unaowaongoza. Maana yake uyaishi unaoyasema, uyaishi mawazo yako, na watu wakuangalia wanakuwa unafanana na unachokisema. Haleluya, haleluya. Watu wakikuangalia wanakuona kweli unafanana na unachokisema.
Uwe kielelezo. Maana mimi sasa wakati wangu wa kufariki umekaribia. Na kuomba sana unapokuja, niletee vitabu vyangu vya Injili, niletee majoho yangu, lakini pia Dema na Isakanda wameonyesha ubaya mwingi sana kwangu. Nimepata adha nyingi sana Listra na Ikonio na Derbe. Lakini Tito nilipomuona tu moyo wangu ulipata amani sana. Sioni kama nina maisha baada ya hapa. Sioni kama nina maisha. Na kuomba sana, chochea karama iliyo ndani yako. Lakini vita nimepiga, mwendo nimeumaliza. Japo ninamiminwa, lakini vita nimepiga na mwendo nimeumaliza. Na imani nimelinda. Wewe chochea kipawa chako.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Wakati wote wa maombezi, miujiza ya papo kwa papo ilionekana.
Amba Yawe, amba Yawe, amba Yawe, El Gibor, El Gibor, El Gibor, El Gibor, El Gibor.
Hakika ni kipaji kikubwa cha ajabu cha mzee wa upako.
Niseme mamle, niseme mamle, niseme mamle, mamle ya Baba, mamle ya Yahweh, njoo kwangu.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza muita chuma cha reli. Ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Funga safari sasa, na ili ufike kanisani kwa mzee wa upako, fuatana nami. Haya ni makutano ya barabara iendayo Kimara na Magomeni. Pia ni makutano ya barabara ya Mwenge kuelekea Buguruni. Fuata barabara inayoenda Buguruni, kushoto utaona mitambo ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaona daraja, vuka daraja hilo kwa kituo cha daladala cha Riverside kwa mzee wa upako. Eneo hilo la Riverside utaona njia panda ya kuelekea kanisani, na pia utaona bango kubwa la picha ya mchungaji Antony Lusekelo likielekeza mahali kanisa lilipo. Katika eneo bango lilipo kuna kituo cha taksi na waendesha bodaboda, na utaona watu kadha kwa makundi wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani.
Kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.